Mashemshem, mashemshem, mashemshem. Wanafiki.
Uwe wangu, wangu wa maisha, wakufana kuzikana, usisikilize maneno wasemayo yaliyopita si ndwele, tupange yanayo.
Brother, nipo na shemeji wa dunia, shemeji wetu miaka mia. Nilikuwa najaribu kumuimbia imbia.
Chandimu, mimi naomba unisikilize kwa makini.
Ndio.
Hivi ni uhuru gani ambao umezidi mpaka inafikia hatua mke wangu anatoka nyumbani anakuja hapa unambeba beba hivi juu juu? Alafu mke wangu, ni mavazi gani ambayo unavaa?
Nimekuja na mtandio.
Unaulizwa ni mavazi gani hayo? Anavaaje vaje mavazi gani?
Naomba usijitoe akili. Umenielewa? Umetoka nyumbani kule mlango umefunga, hujanipigia simu unaniambia kwamba labda unatoka, mpaka unakuja kwa mtoto unaanza kucheza cheza hapa.
Hasa kwani mimi nimekosea wapi? Mpaka unanifokea. Wewe mwenyewe si ulikuwa unaniruhusu unaniambia nije kwa Chandimu, Chandimu aje nyumbani.
Kilichokutoa
Nimekosea nini wakati tulikuwa tunacheza kibaya kipi tulichokifanya hapa?
hivi, kuna siku ambayo mimi na wewe tumekaa chini nimekwambia utoke kule nyumbani uje hapa. Zaidi zaidi nilikwambia kwamba ukihitaji kampani ya huyu Chandimu, mpigie simu aje nyumbani kule.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Haya, kilichokutoa nyumbani kuja hapa ni nini?
Kwa hiyo mimi leo nimefanya kosa kuja kukaa kwa Chandimu, si ndio? Kwa hiyo Chandimu kila siku aje nyumbani, kuna kosa gani ambalo nimelifanya?
Umekuja
Mimi pia nachoka.
Si nilikuwa nacheza na Chandimu hapa.
hivi mke wangu, we ni mke wangu wa ndoa kweli. Mimi ni uhuru gani ambao nimekupa mke wangu kwamba uje kwa Chandimu akubebe juu juu hivi?
Ni mimi kujuujuu, kwani kuna kipi ambacho ulichokiona wewe mpaka kimekuumiza unasema kwamba nimenibeba juu juu?
We Chandimu, mimi nilikwambiaje kuhusu mke wangu?
Bla.
Nilikwambiaje kuhusu mke wangu? Nimekupa uhuru wa kumfurahisha ndo kwa design hii?
Basi kuanzia leo nitaacha mazoea na Chandimu na sitaki tena kuwa karibu naye Chandimu.
Hivi ndugu wangu, mimi mbona nakuheshimu ndogo? Yaani ili Chandimu unadhihirisha kwamba yale yote ambayo nilikuwa naambiwa ni kweli. Mke wangu. Mke wangu.
Ningekuwa na roho ngumu shemeji, sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donyie mashemshem, mwisho siku tabia na mademu zimnajifanya ndimu, mwaka huu tutapeana sumu. Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia.
Mke wangu.
Kamugisha! Kamugisha niache, umenielewa? Umenikosea sana kiheshima, umenielewa Kamugisha? Huwezi kuniambia mimi tena nikatembea na Chandimu.
Mke wangu.
Yule si shemeji yangu. Na wewe mwenyewe si unatoa ruksa mimi kuwa na Chandimu?
Hivi nikuulize kitu kimoja. Mimi na wewe kumkosea mwenzie ni nani? Eh? Hivi nafikia hatua mke wangu unabebwa hivi, mke wa mtu unabebwa mkononi, inakuweje kwa mfano?
Hata kama huwezi kuniambia maneno yale mbele ya shemeji. Ina maana mimi shemeji ananichukuliaje? Ananichukulia mimi mdangaji au? Au unajiuza? Nimekuja kuolewa hapa au nimekuja kukosewa adabu?
Oh, sikiliza basi mke wangu.
Kila siku umekuwa mtu akunikosea. Bora unipe talaka yangu nirudi kwetu.
Kwa unanifokea? Unanifokea? Hivi mke wangu wewe unajua umechoka kivipi?
Nimechoka. Nimechoka.
Unajua ni watu wangapi ambao mimi naheshimiana nao hapa mtaani afu unatoka umevaa hivyo?
Kuheshimiana ni nini? Kwani nimevaa kitu gani?
Umevaaje hivi mke wangu, umevaaje hivi? Hivi ndio nini sasa?
Kitu gani sasa nilichokivaa? Niache.
Nikuache vipi? Ni mtu gani ambaye atatoka huko nje aje akwambie kuhusu mavazi unayoyavaa?
Mavazi gani nilovaa? Nimechoka Kamugisha, nimechoka.
Na mimi nimekuchoka. Haya, na mimi nimekuchoka basi.
Basi tumechokana, nipe talaka yangu niondoke.
Hivi hayo makelele yenu mnampa faida nani hapa? Mnanipa faida mimi au wapangaji wenzenu?
Shemeji, mimi naomba nikwambie tu kitu kimoja. Mimi sio mtoto mdogo, sio, unanielewa? Mwisho wa siku hivi vitu mimi nilikuwa naambiwa tu, lakini leo nimeshuhudia kwa macho yangu. Upuuzi anaofanya mdogo wako mimi nimeuchoka.
Zinduna, hivi unajua kama huyu mumeo? Unafahamu kama huyu ni mume wako? Sauti inayotakiwa kutoka kwenye hiki chumba au baina ya nyinyi watu wawili ni sauti ya huyu peke yake. Kwa nini wewe mtoto wa kike unapata sauti yako? Na kwa nini unaomba talaka mbele za watu? Hivi unajua kama watu wanawaangalieni kwenye madirisha yao? Shemeji, Samani, naomba nikaongee naye mara moja. Hivi unajua kama hakuna faida ya mke kiburi kwa mumewe? Unalijua hilo? Mmetoka huko safari zenu mnafikia pale ndo kuombana talaka. Hivi una akili timamu wewe? Na haitoshi, wewe ndo unapaza sauti, sauti ya mumewe ipo chini. Sijapenda. Tena sio mimi tu. Mumeo ulichomfanyia hajapenda na mimi sijapenda ulichomfanyia mume wangu. Hivyo wewe una akili gani wewe? Nilikuagiza nini au nilikutuma nini? Si nilikwambia ukabadilishe nguo? Si nilivyokuambia? Ukaona haitoshi, ukaona huyu mpumbavu anayeniambia, ukaenda nani kwako ukachukua hiki kimtandio. Ukaona ndio jistiri wakati ndio bado umekaa uchi. Haya, niambie huko mlipotoka mpaka mnafikia pale mnazozana, tatizo nini?
Tatizo ni kwamba Kamugisha kanikuta kule mimi na shemeji. Na ile hali yeye mwenyewe aliniruhusu kwamba nikiwa najisikia niko bored niende kwa Chandimu au Chandimu aje nyumbani. Nimefika kule kanikuta kule na Chandimu tunacheza, anaanza kunipayukia kwa maneno makali. Hata kama nikikosea, angalia na sehemu mwenyewe kuniambia maneno mabaya. Ndio maana nilivyokuja hapa na mimi nikampanikia.
Hivyo una akili timamu katika akili yako? Umefundwa ukafundika na wazazi wako, ukawasikiliza vizuri. Eti naitakiwa ongee kwa utaratibu. Kimfano wewe mathalani umemkuta mumeo kamchezea mwanamke anamshikashika, wewe utajisikiaje? Yule mwanaume na ana moyo. Wewe kumbuka ni mke sio wawala. Sasa kakukuta mnabebana na shemeji yako, yeye atajifikiriaje kama mwanaume? Sinaongea na wewe. Haya, unachotaka kudai talaka, uko kwenu ukifika, unawaambia nini wazazi wako? Unawaambiaje wazazi wako umeachwa kwa sababu gani? Jibu. Huo sio ungwana. Sheria ya mtoto wa kike kukaa na kuchutama. Ndoa ngumu. Zinduna ndoa ngumu. Ninachokuomba, tukitoka hapa kuachana, mimi nikienda chumbani kwangu, nenda kamwombe msamaha mumeo. Umemkosea sana mumeo.
Sawa, nimekuelewa. Basi leo naomba na wewe
Mchumba wangu uongo uongo. Vipi? Kakupiga? Eh? Mchumba wangu uongo uongo. Kakupiga.
Alafu we mpumbavu. Hivi wewe una akili timamu wewe? Yule ndo unataka kupetipeti naye. Akili zake zenyewe kama mbili kasorobo. Sasa sikia nikwambie, leo nataka kuvua mzizi wa lawama.
Wewe mama mwenye nyumba kibonge ya ndazi ya.
Nenda kamwombe msamaha mumeo.
Mume wangu, kwanza naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Alafu pia mimi najua kweli nimekukosea mume wangu, lakini ulivyokuja tu kunifokea pale ndo nikachukua hasira, lakini naomba tu unisamehe. Najua nimekukosea sana, nimekukwaza, haitojirudia tena.
Na mimi pia naomba unisamehe kama nimekukwaza, kwa sababu labda nimekutolea maneno ya kukuudhi. Nisamehe tu, lakini ni hali fulani ambayo ya mimi na wewe kuwekana sawa. Sikuwa na maana mbaya sana. Ujue mke wangu, mimi nakupenda sana. Nakupenda, yani nakupenda na ndio maana uko hapa. Umenielewa? Alafu kitu kingine mke wangu, hakuna mtu yeyote yule ambaye atatoka nje huko atakwambia kitu chochote kuhusu maisha yetu au kuhusu maisha yako. Wewe ni mke wangu wa ndoa. Kama ni mke wangu wa ndoa, kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi uvionyeshe mbele ya jamii na vitu vingine uvifikie wewe mwenyewe. Hizi nguo unazozivaa hizi nje, ukiwa unazivaa humu ndani na mimi nipo, siwezi kuongea chochote kwa sababu ninajua ni mavazi ambayo unamvalia mume wako. Lakini usikubali kwamba yale mavazi ambayo umvalie mume wako ndani uyatumie mavazi hayo hayo kuyavaa nje ili watu wote wakuone. Na kuwa haileti picha nzuri. Na ndio maana unakuta kuna viashiria vikubwa vya kwamba kuna watu wengi ambao wanawatongoza sana wake za watu. Sio kana kwamba labda hawajui kwamba huyu ni mke wa mtu au ni vipi, lakini wewe ndo unaovaa vile vivutio Vya kumfanya yule mtu mwingine aweze kufuatia na kukutongoza. Kwa hiyo mke wangu, nakuomba sana sana, jistiri sana kwenye mavazi. Lakini kitu kingine mke wangu ni kuhusu yule Chandimu. Sawa, nimekupa uhuru wa kwamba akuchekeshe, afanye hivi, afanye vile, lakini isifikie hatua kwamba wewe akubebe hivi au akushike mwili wako au afanye mara busu mara nini sijui nini kakushika. Kuna sehemu yani, si umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu, ndio maana nimekuomba msamaha.
Aya, mimi nimekusamehe. Aya, kuna lingine?
Alafu jambo lingine ni kuhusu yule baba yule baba mwenye nyumba, yule Mkojani.
Baba nani? Baba mwenye nyumba? Ehe.
Nilikutana naye huko barabarani akaanza kunitongoza. Ananiambia sijui mimi mzuri, sijui mimi mweupe, sijui nini. Maneno kibao.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege.